Vefu aliyalwa mwikulu.
Kivumbi cha kudai kura ya maoni chazidi kutifuliwa, wana CORD wakiwasuta wapinzani wao wa mrengo wa Jubilee kuwa wanapinga kura hiyo bila msingi wowote na kusisitiza kuwa liwe liwalo, ombi lao kwa Wakenya ni kuwa kura hiyo ifanywe.
Tumekuwa frustrated kama magovernors, ndio kwa sababu tuliamua sisi kama magovernors hatuna pesa ya kutosha, tunataka pesa ya kutosha ndio tuwe na barabara za lami.
Bunge haina mamlaka ya kubadilisha ili iende mpaka kwa wananchi. Moja ya hiyo ni mambo ya ugatuzi, na sisi tumesema tunataka pesa mashinani.
Aidha, gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero, ambaye kwa muda mrefu hajachangamkia wito wa chama chake cha ODM kuhusiana na kura hiyo, akionekana kutokata kauli.
Going to the two houses, the Senate and the National Assembly. If it's passed there, if the bill is passed there, then probably it's not necessary to go for a referendum.
Hata hivyo, Jubilee sasa inaonekana kuwa na onyo kali kwa magavana wake watakaoonekana kupigia upato kura hiyo.
Hii wimbo ya governors wa Jubilee, wale sisi tulichagua na Jubilee, ati wewe unasimama unaimbanga tu wimbo ya kitendawili ukituambia basi uko kwa referendum, hiyo referendum yako na kitendawili yako mtaenda pamoja. Na sisi kama secretary generals wa chama sasa tutaanza kunyorosha kiboko na tutakurudisha kwa kiwanja.
Ni jana tu ndipo wawakilishi wa bunge ya kaunti pamoja na viongozi wao waliahirisha kutangaza msimamo wao na kutangaza ni kundi lipi ambalo wataliunga mkono kuhusiana na kura ya maoni. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.